Tunaweza tukasema moto umewaka kwa wananchi mara baada ya kuwepo kwa mazoezi ambayo yanaendelea Avic Town pamoja na sehemu za ufukwe. Kocha Gamondi tunaweza tukasema hataki mchezo kwa mazoezi ambayo yanaendelea ufukweni, na tuliona kuna clip ambayo klabu ya Yanga kupitia page yao ya Instagram waliweza kuposti ikionyesha kwa namna gani goli ambalo Pacome aliweza kufunga kwenye ufukwe, na kisha msemaji wa klabu hiyo akaandika kwanza, mnaona magoli yetu, kwamba kuna timu ambayo bado haipo kambini lakini wanategemea kufanya vizuri, na ni kweli kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba klabu ya Simba wamechelewa kuingia kambini licha ya wapinzani wao kwao kuwepo kambini. Klabu ya Yanga tayari wapo kambini na wachezaji wao wote wapya wameshaingia, na pamoja na mshambuliaji wao tegemeo ambaye amesajiliwa kutoka nchini Uturuki tayari yupo nchini Tanzania na anaendelea na mazoezi na wenzake. Joseph Konde japo klabu ya Yanga hawajataka kuposti picha zake ambazo zikionyesha akifanya mazoezi. Na ikumbuke klabu ya Yanga tayari watakuwa na mchezo wa FA siku ya kesho. Baada ya hapo watakuwa na mchezo wa ligi kuu wa Tanzania bara ambao watakuwa wanacheza na timu ya Mashujaa kutoka mkoani Kigoma. Mchezo huo utachezwa kwenye uwanja wa Azam Complex ambao upo Chamazi. Sasa Yanga kwenye mazoezi hayo ambao wanaendelea wataenda kwenye mechi hizo bila kucheza mechi yote ya kirafiki. Kwa hiyo wanaamini mechi ambayo wataenda kucheza siku ya kesho itakuwa ni kama sehemu pia ya kupima mitambo yao ya magoli ambayo waweza kuongeza. Na tukiangalia mitambo ya magoli ambayo waweza kuongeza ni pamoja na Okrah, pamoja na Joseph Konde, pamoja na mchezaji Shakani ambaye ametokea Zanzibar, ambaye tayari mchezaji huyu tumeshamuona kwenye michezo mingi. Mchezaji ambaye hatujamuona sana ni pamoja na Okrah pamoja na huyu Joseph, kwa sababu Okrah kwenye mashindano ya Mapinduzi alicheza lakini aliumia, kwa hiyo hatujaweza kumbatisha kumuona vizuri, lakini tunategemea kwenye mashindano ya Azam Sports Federation Cup tutamuona na kuona kiwango chake, je, ni kile kile ambacho kinazungumzwa. Lakini kuna hatihati ya wachezaji wa kadhaa kuweza kukosekana kwenye mchezo huu wa kesho, kwa sababu ndio wamewasili tu juzi kwenye wamewasili tu jana tu kutoka nchini Ivory Coast mara baada ya kutoka kwenye timu yao ya taifa ya Tanzania ambayo ilikuwa inashiriki mashindano ya AFCON nchini Ivory Coast. Miongoni mwa wachezaji ambao tunazungumza ni pamoja na mchezaji Baka ambaye hayupo, pamoja na mchezaji Aziz Ki ambaye bado yupo nchini Ivory Coast, pamoja na goalkeeper Diarra ambaye bado yupo huko, na mchezaji mwingine pamoja na Mudathir Yahya na yeye pia atakosekana, pamoja na mchezaji Mwamnyeto na yeye pia atakosekana kwenye mchezo huu, pamoja na Dickson Job ni miongoni mwa wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo wa kesho ambao klabu ya Yanga wataenda kucheza. Sasa hatujui ni kitu gani ambacho kitatokea, labda tutaweza kuona labda kikosi kipana cha klabu ya Yanga kweli yale maneno ambayo wanasema wao kutokana na uzito wa mchezo huu ambao wanaenda kucheza kwamba labda sio mchezo ambao unaonekana wapinzani wanaenda kukutana nao ni wa kawaida. Kwa sisi kama Sport Arena tutaendelea kufuatilia na matokeo, sisi hapa hapa tutakuja kukupa punde tu hapa itakapokuwa imetamatika na punde tu mchezo utakapokuwa umeanza, sisi Sport Arena tutakuwa wa kwanza kuweza kuhabarisha.